Aziza Othman. Bahati mbaya nilokutana nayo nikiwa na miaka 9 tayari nilikuwa nimeshapoteza wazazi wangu wote wawili, na hilo lilipelekea kushindwa kusoma elimu ya sekondari, yaani niliishia form 2. Pamoja na kushindwa kuendelea na elimu ya sekondari, nilijiunga na sanaa za music, na sanaa hiyo ilinipelekea nikawa dancer. Nilienda kucheza show nchi za Kiarabu. Baada ya kucheza show, pesa niliyoipata kule, nilivyorudi Tanzania, sikusema kwamba haya ndio maisha. Niliamua kurudi darasani. Nimesoma. Wakati namaliza kusoma nikakutana na mwanaume ambaye niliona kwamba huyu labda ndo atakuwa mkombozi, atakuwa ndo mume wangu, atakuwa kila kitu kwangu, kwa sababu alikuja na ahadi nyingi kwamba anataka kunioa, na alipeleka barua nyumbani. Tukaingia katika mahusiano, mahusiano aliyopelekea ujauzito. Lakini bahati haikuwa kwangu, aliniacha nikiwa na mimba ya wiki 2. Sikukata tamaa, nililea ile mimba mpaka nikaja nikajifungua mtoto wangu. Nimejifungua mtoto wangu, nikaendelea, nikajiunga na vikundi vya uhamasishaji, kuhamasisha na kutetea haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo nimefanya kazi katika taasisi tofauti tofauti za kutetea wanawake na watoto. Na mwanzo nilipata ushauri na sasa hivi nimekuwa mshauri. Nashauri watu ambao wenye matatizo waliopitia changamoto kama zangu, na nawashauri tu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya kila binadamu. Kwa bado vijana wanaopitia changamoto, wamama wanaopitia changamoto wasikate tamaa. Hii ni sehemu moja ya maisha. Na hapa nilipo nina ajira yangu, nina uwezo wa kumsomesha mwanangu. Mtoto wangu sasa hivi mkubwa yupo darasa la pili na anasoma shule nzuri, nampatia mahitaji yote muhimu anayostahili nikiwa kama mama. Kwa pia ninatoa ushauri kwa wanawake wenye matatizo, vijana wenye matatizo, wasisite kunitafuta iwapo wana shida, wasisite kunitafuta, tutaweza kuelekezana mawili matatu. Pia mimi ni msanii, ninafanya movies. Kwa changamoto ni sehemu katika maisha, yasitufanye turudi nyuma. Tukikutana na changamoto ni kuzikabili na kuendelea na maisha. Na anahitaji ushauri kutoka kwangu, kama nilivyojieleza tokea mwanzo, naitwa Aziza Othman. Namba yangu ya simu ni 0656 45 77 72. Muda wowote ukinihitaji